Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo katika michezo mkoani Morogoro, bondia maarufu nchini Karim Mandonga amepokelewa na wadau wa michezo wa masumbwi baada ya kuibuka na ushindi katika pambano lake alilocheza hivi karibuni nchini Kenya na kupata ushindi dhidi ya Wanyonyi. Mandonga amewashukuru wakazi wa Morogoro kwa kuendelea kushirikiana naye huku akisema mwaka 2022 ni mwaka ambao hatasahau kwani ndio mwaka dunia imemtambua rasmi katika mchezo wa ngumi. Mandonga alianza kucheza ngumi miaka 15 iliyopita lakini mwaka 2022 ndio ametambulika rasmi ambapo anasema amecheza mapambano 16 ya ubingwa yasiyo na ubingwa. Huyu hapa Karim Mandonga akiweka bayana tangu alipoingia katika ndondi.
Kweli nashukuru Mungu, nilikuwa nimepambana katika michezo yangu ya boxing nikiwa na ndugu zangu Twaha Kassim Lubaha, ni mdogo wangu wa damu, ni mwanangu kwa sababu babake marehemu mbele zake nyuma zetu, pia ni mdogo wangu wa damu ambao tulikuwa tumependana sio jana wala juzi, na mtu ambaye namkubali sio kiunafiki, sijafundishwa na mtu, ni mtu yuko moyoni kwangu, na Mungu alipompa njia mdogo wangu mpaka akawa yeye bingwa wa Tanzania na kocha wake Power Ilanda jeuri ya Tanzania. E bwana, mimi niko nao bega kwa bega kwa sababu Power Ilanda ni mwalimu wangu. Na ni mimi nikisikia kelele tu ya Twaha Kiduku na mimi niko nyuma, siambiwi asisikii. Kweli leo nashukuru Mungu anajua kugeuza maajabu yake. Leo Mandonga naye anapata mapokezi, naangalia mbele namuona Chumdaga, Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho, yani tipu mchanga tipu kokoto. E bwana, sasa mimi Mandonga mtu kazi, na mimi nikajitahidi katika kupambana kufuata nyayo, kwa sababu wanasema kuanza sio kuweza. Mimi nimeanza kucheza mchezo wa boxing kabla Twaha Kiduku, lakini usiliazi unapishana kwenye mapambano. Leo Kiduku akawa ni mpiganaji wa roho mbaya, hakuna mfano. Mimi mwenyewe Mandonga mtu kazi nikawa naangalia moto nasema kweli mdogo wangu, hii jeuri ya Tanzania kweli sio poa. Mimi mwenyewe nilisadiki nikasema hii bendera chuma, mlingoti chuma, yani tipu mchanga tipu kokoto, mwenyewe nilikubali. Lakini mwisho wa siku unajua Mungu anatafuta njia za kumtoa binadamu. Nikaja na slogan mpya. Yaani sasa kuingia kwenye slogan hiyo ndio ikawa kichefuchefu. Mdogo wangu mwenyewe naye alifurahi, unajua kweli kaka sasa kweli kaja na gia zingine. Kweli mimi nikapata nyota moja, nilipoteza nyota moja nikachukua nyota moja kwa ndugu yangu Ngumi ya Ndoige kanipa heshima. Baada ya kutoka hapo Mandonga mtu kazi nikapata pambano lingine. Unajua mwaka jana nimecheza pambano 16 wanangu. Sheria ya bondia mapambano matatu. Labda muulize Twani bondia mkubwa atawaambia. Bondia wa kwanza Tanzania ni bondia anapigana kila siku. Bondia ukiwa unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi kwa wakati, unatakiwa upigane kila siku ya Mungu. Nikaja na ngumi moja imetoka Katari. Hiyo imekuja na ndege Tanzania, tukaisafirisha kuipeleka Arusha. Inaitwa Peresu Peresu. Hii Peresu Peresu ni hatari sana. Eh bwana, Alibaba kaenda kakutana na Peresu Peresu hatari. Mwisho wa siku akubali jina kuitwa Alimama. Kweli Mandonga mtu wa kazi, mtu wa kazi, sijachoka. Narudi Dar es Salaam naambiwa Mandonga kuna pambano la kimataifa. Vipi Mandonga uko tayari? Eh bwana, nikamwambia jamani nimetoka kucheza mwaka jana juzi tu hapa nimemalizia mwaka. Leo tena tarehe 14 kinawaka. Wakasema Mandonga, sisi tumeambiwa mtu wa kazi, unalala vizuri, unakula vizuri. Sisi nataka tukaone kazi yako wewe. Nikamwambia asante. Naomba mkataba nianguke peni hapa. Nikachukua mkataba, nikachukua peni nikaanguka mzee. Chap kwa haraka. Pale pale nilipoanguka peni yao nikusaini tu. Nikamwambia kuanzia leo bondia aliyokuwepo Kenya anaitwa Daniel Wanyonyi, na mgeuza jina anaitwa Danieli Wanyonyo. Huyu Daniel Wanyonyo anaenda kukutana na ngumi ya kigeni. Hii ngumi imetoka Ukraine katika mlipuko wa mabomu. Ngumi hii inaitwa Sugunyo. Eh bwana, hiyo Sugunyo ni hatari sana hiyo. Ukipigwa kwenye bega una paralyze, ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unaharibu hali ya hewa. Hiyo ngumi ndio kakutana nayo ndugu yangu Wanyonyi.
Piga kelele!